Mgomo wa wauguzi unaoendelea katika kaunti ya Bungoma uliosababishwa na kushindikana kwa mazungumzo baina ya serikali ya kaunti na wauguzi hao bado unatatiza huduma za afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa wadi ya akina mama ya kujifungulia na chumba cha upasuaji chenye thamani ya shilingi milioni 50 katika zahanati ya Nasewa, eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Busia, Gavana Ken Lusaka aliwataka wauguzi waliogoma kurejea kazini na kushiriki mazungumzo ya kujenga ili kushughulikia changamoto zinazokumba sekta ya afya. Hii hapa taarifa hii kutoka kwake Florence Simiyu.
Mgomo wa wauguzi ulioanza siku ya Jumatatu baada ya mazungumzo kati yao na serikali ya kaunti kukosa kuzaa matunda bado unaendelea.
Those facilities to offer services, yes. But if the government will fully, not partially, fully address our issues, we shall go back in those facilities. Nurses hoye! Nurses hoye! Nurses talala!
Nimekuja na mtoto akiwa hali mbaya, akiwa hivi nitakana kifua yake iangaliwe. Immediately nimefika tu hivi nakutana madaktari wapi kwa gate. Kufika hapa ndani wananirifaa wapi niende Hopkins. Na mimi mwenyewe sina hata shilingi moja ya kwenda Hopkins.
Huku gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akiwataka wauguzi warudi kazini na waanze mazungumzo ili kutatua changamoto zinazokumba sekta ya afya katika kaunti hiyo. Lusaka alisisitiza umuhimu wa pande zote kuzungumza kama wafanyikazi kwa sababu walikubaliana kushirikiana. Alibainisha kuwa baadhi ya wauguzi wanataka kurudi kazini lakini wanahisi kutishiwa na viongozi wa muungano wa wafanyikazi. Aidha, alieleza kuwa baadhi ya viongozi wa muungano walipanga orodha waliopandishwa vyeo, hali inayochangia kuzuka kwa mzozo huo.
Sawa, kama gavana wenu, tusiwache watu waumie. Nataka mrudi kazini ili tuzungumze kama mko kwa kazi, kwa sababu tulikutana tukakubaliana some of the things inafanya kazi, na kuna wale wanataka kufanya kazi lakini wanakuwa threatened na union officials. Kuna union official alikuwa anasema hakuna promotion, wakati imetolewa kwa list ya promotions, yeye ndio alikuwa namba moja kuwa promoted.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.